Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Wakati huu tuelekee huko nchini Cameroon ambapo rais mkongwe zaidi mwenye umri wa miaka 92 lakini pia aliyehudumu kwa vipindi vingi akihudumu zaidi ya miaka 40 sasa anataka kugombea tena urais katika taifa hilo la Cameroon. Rais wa Cameroon Paul Biya mwenye umri wa miaka 92 ambaye pia ni kiongozi mzee zaidi duniani ametangaza kugombea tena uchaguzi wa Oktoba 12. Katika taarifa iliyotolewa kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo, alihusisha uamuzi wake wa kugombea nafasi hiyo ya urais katika uongozi wa nane na simu nyingi na za kusisitiza kutoka mikoa 10 ya nchi yake na kutoka ughaibuni zimekuwa zikiuliza ni kwa nini rais huyo ambaye ana umri mkubwa zaidi anataka kuendelea na madaraka katika taifa hilo. Anasema, mimi ni mgombea wa uchaguzi wa urais wa Oktoba 12, alitangaza Bwana Paul Biya, rais wa Cameroon. Uwe na uhakika kwamba azimio langu la kuhudumia linalingana na changamoto kubwa zinazotukabili, aliongeza. Utawala wa karibu miaka 43 wa Paul Biya umekosolewa huku wengi wakiutaja kugubikwa na ufisadi, ubadhirifu, utawala mbaya na kushindwa kwa utawala wake kukabiliana na changamoto za usalama. Ugombea wake katika uchaguzi huo unafuatia talaka ya kisiasa hivi majuzi na washirika wakuu kutoka mikoa ya kaskazini ambao walikuwa muhimu katika kusaidia kupata kura kutoka sehemu ya kimkakati ya nchi katika chaguzi zilizopita. Ikiwa Bwana Paul Biya ambaye hajawahi kushindwa katika uchaguzi wa urais tangu aingie madarakani atapata muhula mwingine wa miaka 7, atakuwa amekosa mwaka mmoja atimize umri wa karne moja wakati akiwa madarakani, na ni kwamba atakuwa rais pekee ulimwenguni mwenye umri mkubwa aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi, na atakuwa anatimiza karne moja mwishoni mwa mamlaka yake. Kabla ya tangazo lake, kulikuwa na wito unaongezeka kutoka ndani na nje ya Cameroon kumtaka ajiuzulu kando na kutoa nafasi kwa sura mpya katika usukani wa taifa hilo la Afrika ya Kati. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tulikuwa nayo. Ni rais mkongwe zaidi wa Cameroon Paul Biya anayetangaza kugombea tena nafasi ya urais katika taifa la Cameroon. Rais huyo kwa sasa ana umri wa miaka 92. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusitu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.